Mnaendeleaje watu wa Mungu? Kwenye hili lililotokea, nataka tujue kwamba kuna watu waliotupambania rohoni na kuna watu waliotupambania mwilini. Yaani kuna mtu alifunga na kuomba na kulia na kuomboleza kwa ajili ya nchi yake, na kuna mwingine alijitoa kimwili kwa ajili ya nchi yake. Umenisikia mtu wa Mungu? Inawezekana wasingefunga na kuomba na kulia juu ya nchi yao, yangetokea mabaya zaidi. Yaani kwa ile sauti ya kilio ya wale walioomba, inawezekana Mungu alipunguza adhabu. Umenisikia mtu wa Mungu? Na inawezekana watu wasingetoka, wasingeenda huko walikoenda, pengine vingetokea vibaya zaidi. Yaani kila kitu kina sababu, lakini leo natamani tumwangalie mwanaume. Najua wanawake tulikaa wengi kwa ajili ya kuomba na kulia kwa Mungu. Au wanaume, na sizungumzia hao wanaume waliotoka kwenda kwenye hayo maandamano. Nataka nizungumzie hao wanaume waliokuwa kwenye engo za familia. Mnajua hatukujiandae. Yaani vitu vingi vilikuwa viko shagala bagala. Yaani wengi, asilimia kubwa ya Watanzania wengi wanatoka kwenda kununua vyakula ndo wanakula. Hatuna ile akiba ya ndani. Sasa unakuta mwanaume akiangalia ndani hakuna chakula. Na mnajua wanasemaga hivi, siku anayokufa nyani miti yote huteleza. Yaani yale yalivyotokea yale, kwa sababu hatukujiandaa, unashangaa na gesi imeisha, sukari imeisha, mchele umekata, alafu kumbuka ilikuwa mwisho wa mwezi. Wanaume walijitoa. Awe kaka yako, awe mume wako, awe sijui jirani yako, na mabodaboda huku mtaani wengi walipigwa shaba, walipigwa risasi. Alikuwa anaenda kumchukulia mtu mchele, mwingine alisikia sehemu fulani kuna gesi akawa anaenda kumfuatia mtu gesi, kuna mwingine yani stories hizi nimezisikia. Mwingine alitoka alienda kumtafutia mama yake chakula, mwingine alitoka kwa ajili ya kwenda kuhangaika kutafuta hiki kwa ajili ya familia yake. Kuna mwingine nilipata story alikuwa mtoto wake amepandisha joto, akawa anatafuta hospitali ya kumpeleka mtoto, kuliko mwanae afe ndani, bora akampeleke hospitali, akamaliziwa huko huko. Mmenisikia watu wa Mungu? Washukuruni sana wanaume, walijitoa kwa namna ya mwilini, walijitoa sana, hasa kwenye hizi engo za familia huku chini. Kumbuka aliyotokea, hatukuwa tumejiandaa. Wanaume walipambana. Nyie mmesikia wengi walifuatwa nyumbani kwao, walikuwa wako nyumbani na familia zao, wengine wako getini, mwingine yuko huko anahangaika kumtafutia mama yake chakula, mwingine anapeleka chakula cha nyumbani, anaona kuliko familia yake ife njaa, bora atoke kwenda kutafuta chakula, atafute mchicha, atafute hata sukari ailete nyumbani. Mauti akampata huko huko. Kwa hiyo kama una mwanaume anayekuhudumia, kama una mwanaume aliyepambania familia yake kipindi hiki, mshukuru Mungu, hiyo pia ni neema. Sio lazima we mume wako, hata yule bodaboda, hata kama alikuchaji 50,000 ni sawa, kwa sababu kipindi hichi wengi tulikuwa tuna pesa, lakini hakuna sehemu unapata chakula. Hata kama ni bodaboda, mshukuru, walijitoa kwa mwilini. Hao walijitoa rohoni wapo, washukuru pia, na walijitoa mwilini washukuru. Hasa hao wanaume walijitoa sana kipindi hiki sana, na ndio maana wengi unakuta wamemalizwa huko mtaani. Hawakuwa wanaandamana, walienda kupambana kwa ajili ya watu.